Katika hiyo masoko 400 tunajenga, mengine Nairobi, mengine Pwani, mengine Western, everywhere in Kenya. 17 markets are being built in Meru. 6 more markets here in Meru will start immediately in a short while. That will bring the total to 23. Lakini ile soko kubwa zaidi Kenya, Kenya mzima, itajengwa Meru Town pale Gakoromone, kwa sababu wanabiashara wa area hii ya Meru, Isiolo, Tharaka Nithi, hata saa ingine wanatoka Nyeri. Soko ya Koromone si soko kubwa sana. Ile ya Gakoromone ndio itajengwa kwa pesa mingi zaidi katika Jamhuri ya Kenya, 800 million. Siku ile kura ilipigwa ya kuchagua Rais Ruto, mnajua ya kwamba siku hiyo bei ya unga ilikuwa imepanda mpaka 250 kwa kilo mbili, kwa sababu ya vile uchumi ulikuwa umeharibiwa na ugonjwa wa corona ambao ulisababisha tukae nyumbani bila kufanya kazi kwa karibu miaka miwili. Hiyo corona COVID-19 ndio ilisababisha uchumi ukaharibika vile haijawahi haribika tena tangu tujipatie uhuru. Ndio umeona unga ilikuwa imefika 250 kwa kilo mbili. Katika miaka miwili ambayo imepita, tumeng'ang'ana kudhibiti unga ndio bei yake itoke mahali ilikuwa 250. Sasa hivi iko around 150, lakini bado tunakazana ishuke hata zaidi, ifike 100, hata chini ya shilingi 100, ndio mwananchi wa kawaida aweze kumudu bei ya unga. Umeona ya kwamba 3 months ago ilikuwa hata imefika 120, lakini from last month imeonyesha dalili kidogo ya kupanda ikielekea 150. Kuna hatua tumechukua wiki hii, ngoja baada ya mwezi moja, miezi miwili, unga itarudi 130, 120, ikiteremuka kuhakikisha ya kwamba imekuja 100 and below, so that the common mwananchi can afford a meal for their family. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Ya kupigania bei ya unga ishuke chini? Bei ya unga ishuke isishuke jameni? Iendelee kushuka. Tayari tumetoa 250, imefika 150, tunataka iteremke zaidi, ifike 120, ifike hata 100, mwananchi wa kawaida aweze kupata chakula katika nyumba yake. Vile vile mnajua ya kwamba wakati Rais Ruto amechaguliwa, majani chai ilikuwa inanunuliwa shilingi 44, sasa imefika 64 kwa kilo. Tunataka kupambana na hiyo bei ifike 100, kwa sababu hiyo ndio itapatia mwananchi mapato kamili, ile tunaita guaranteed minimum returns for tea. Na tumeongeza mapato ya majani chai. 2022 Kenya ilipata bilioni 160 kutoka kwa majani chai, pesa ya kigeni 160 billion. Mwaka uliofuata hiyo 1 billion ikaongezeka ikafika 180 billion. Mwaka jana 2024 hiyo 180 billion imeongezeka imefika 215 billion, na tunasongesha hiyo mapato ya majani chai iwe inaongezeka kila mwaka mpaka tuweke wakulima wetu katika mahali pazuri. Vile vile mnajua ya kwamba maziwa 2022 ilikuwa inanunuliwa shilingi 33, 28, 32. Leo hii tumepandisha bei ya maziwa kupitia sera za serikali. Maziwa lita moja Minimum ni 50 shillings, Meru Dairy inalipa 53. Na tungetaka kusukuma hiyo bei ya maziwa iendelee kuongezeka. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tunajua vile vile tukiwa hapo kwa kilimo, wakulima wengi ni wakulima wa viazi, na viazi yetu ilikuwa inaoza hapa, inanunuliwa na brokers na ile bei wanataka. Na kwa sababu tungetaka wakulima wapate bei bora ya viazi, ndio tumetengeneza cold storage ambayo tumetengeneza hapa Kibirichia, ambayo ni mahali pa kuhifadhi mazao yetu ya viazi yasioze, yapate value addition. Tutafute bei ndio tuuze viazi vyetu kwa bei inayofaa, kwa wakati unaofaa. Mabroka wawache kununua viazi kwa bei ya bure huku mashinani. Tuendelee na hiyo kazi ya kutafutia viazi soko mzuri. Hiyo cold storage facility, mahali pa kuuzia viazi ama kuhifadhi viazi, imejengwa kuhakikisha ya kwamba viazi yetu haitaozea mashambani tena, kama mlivyotuambia 2022 wakati wa campaign, wakati tulikuja hapa kuomba kura yenu hapa Kibirichia. Si mlisema viazi yetu inaozea kwa mashamba? Mkasema tutafute njia ya kuhifadhi hiyo viazi na tutafute bei mzuri. Hiyo kazi tunaendelea nayo, and very soon you'll see a different streamlined potato value chain industry, kwa sababu already tumeanza kwa kujenga cold storage facility katika hii sehemu. Vile vile tukasema ni kweli ya kwamba wananchi wengi ni wakulima, na ndio unaona tunakazana na mambo ya maziwa, ya viazi, tunakazana pia na mambo ya majani chai, hata kahawa. Mumesikia kahawa ile ilikuwa 50 shillings kwa kilo moja, sasa 120, 130, 140, 150 per kilo. Kahawa imerudi mahali ilikuwa miaka ya zamani in the 70s. Na tunataka vyakula vyote ambavyo tunakuza viwe ni vyakula ama viwe na bei nzuri ambayo itawekea mwananchi pesa mfukoni, kwa sababu tulisema sisi watu ya bottom up economic transformation, tunaamini uchumi wetu ili ukue lazima tuipanue kutoka mashinani, tuweke pesa mfukoni kwa mwananchi kwanza kabla ya kufikiria wale watu ambao wako na pesa. Tuendelee na hiyo kazi jameni, ya kutengeneza kilimo, kutafutia nyinyi biashara nzuri, bei yetu, mifugo yetu, maziwa yetu, majani chai, viazi na kahawa vipate bei nzuri. Hapa katika constituency ya Buuri ndio tunajenga County Aggregation and Industrial Park ambayo itagharimu shilingi milioni 500, 500 million. Inajengwa hapa, hata nilikuja juzi kuangalia, iko karibu kumalizika, iko 90%. Hapo ndio tutakuwa tunapeleka ile viazi tunaweka kwa cold storage hapa, tunapeleka kwa County Aggregation and Industrial Park ambayo iko hapa Buuri, Ruiri Rwarera. Ndio pia tupeleke kahawa yetu hapo, majani chai yetu hapo, viazi hapo, makadamia yetu hapo, ile mimea yote tunakuza Meru County tupeleke hapo, tufanyie value addition, tutafutie bei nzuri katika ng'ambo, tuweke pesa mfukoni mwa mwana yetu ya Meru is almost complete. Actually, is one of the KIPES ambazo ziko almost ready. We want by December tuwe tumeanza kutumia hiyo County Aggregation and Industrial Park ambaye pia itaajiri vijana wetu wengi kutoka hapa Buuri na vijana wa Meru ambao watafanya kazi katika hiyo KIPE ambayo tunajenga hapo Ruiri Rwarera. Tukasema pia wananchi wengi huku mashinani wanajitafutia riziki kupitia biashara ndogo ndogo. Wengine ni wakulima, wale ambao sio wakulima ni wanabiashara wadogo wadogo, ni watu ya mama mboga, mama ako na kabiashara hapo ya mboga, ama kikundi ya wamama wanafanya biashara ya catering, ya kupika kwa events. Vijana wengine hapa wamejipanga na biashara zao na talanta zao, kama hao vijana naona hapa. Tukasema kwa sababu kazi ni kazi, hakuna kazi mbaya, bora inakupatia mapato. Wale wakulima ambao ni wakulima wa mazao ya kilimo na wale wanabiashara wadogo wadogo wanaouza nyanya na mboga na viazi na sukuma wiki, tuwajengee masoko ya kisasa, wawache kuuzia bidhaa zao huko nje, wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi, wakihatarisha maisha yao. Tuwapatie akina mama wetu wanabiashara heshima, vijana wetu wanabiashara heshima, wazee wetu wanabiashara heshima. Hata kama biashara ni ndogo, kazi ni kazi. Ndio tumesema katika taifa letu la Kenya tunajenga masoko zaidi ya 400 katika kila sehemu ya Kenya, na hapa Meru County masoko 17 yanajengwa hivi sasa. 17 fresh produce markets are being built at the moment in Meru County. Mengine tulienda kuangalia, iko soko Maua, iko Mutuati, iko Kianjai, iko Nchero, iko Mikinduri, iko Kamachege, iko ingine tunataka kujenga pale Nkubu, iko Mwishione, iko hapa Gikumene, iko ingine Gakoromone, iko ingine Giaki, hapa Bore. Hapa Bore saa hii tunajenga soko ya Timau na pia tunajenga soko ya Kirua, na hivi karibuni tutaanza kujenga soko ya Kibirichia na soko ya Ruiri. Tuendelee tusiendelee jameni? Tujengee wanabiashara wetu masoko, wapate mahali pazuri kufanyia biashara, waache kuuzia huko kwa vumbi, wakipigwa na mvua na kutatizwa na vumbi. Tuendelee jameni ama tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi ya masoko? Na mjue wananchi wa Meru, katika hiyo masoko 400 tunajenga, mengine Nairobi, mengine Pwani, mengine Western, everywhere in Kenya. 17 markets are being built in Meru. 6 more markets here in Meru will start immediately in a short while. That will bring the total to 23. Lakini ile soko kubwa zaidi Kenya, Kenya mzima, itajengwa Meru Town pale Gakoromone, kwa sababu wanabiashara wa area hii ya Meru, Isiolo, Tharaka Nithi, hata saa ingine wanatoka Nyeri. Soko ya Koromone si soko kubwa sana. Ile ya Gakoromone ndio itajengwa kwa pesa mingi zaidi katika Jamhuri ya Kenya, 800 million. Ile soko iko na pesa mingi ni 55 million, 73 million, zile kubwa kubwa 300 million. There is no other market in Kenya being constructed equivalent to what we are doing in Gakoromone. 800 million. Rais alisema Wameru wajengee ile soko kubwa kwa sababu hiyo soko iko na watu wengi ambao wanaitumia. Si namna hiyo? Si umesikia maneno ya serikali hii? Kwa hivyo sisi tuko njiani kutimiza ahadi zetu. Nimesema hapa kwetu Buuri, Mheshimiwa Rindikiri amepigana, soko ya Timau ikaanza kujengwa. Mheshimiwa Rindikiri amepigana, soko ya Kirua imeanza. Mheshimiwa Rindikiri amepigana, tumempatia soko zingine mbili, ya Kibirichia na ya Ruiri, ambayo itaanza in a few weeks time.
Rindikiri aendelee asiendelee? Rindikiri aendelee asiendelee? Aendelee kutetea watu wa Buuri? Ama mnataka aanze kupiga serikali? Aunge mkono serikali ndio atafutie watu ya Buuri maendeleo? Wangapi wanasema Rindikiri afanye kazi na serikali? Nataka mnielewe ya kwamba hizo markets ni markets ama ni masoko ya kisasa. Kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa. Kila soko iko na cold storage facility, barafu ya kuhifadhi nyanya, sukuma wiki, carrot ama zile bidhaa ambazo zinaweza haribika. Mama ambaye anafanya ile biashara ama mzee, kama vitu ile havitakuwa vimenunuliwa na kumekuwa jioni, kuna room katika ile soko ya kuhifadhi hiyo mazao, hiyo stock isiharibike, auze leo, kesho kutwa, juma lijalo, mpaka siku ile hiyo stock itamalizika. Tuendelee na hiyo kazi. Pia kila soko iko na mahali, chumba maalum cha kina mama wetu kunyonyeshea watoto wao wadogo. Ndio mama akiwa kazini, mtoto amesikia njaa, aingie kwa hiyo lactation room, mother's room, anyonyeshe mtoto, arudi aendelee na biashara yake. Sio ni mzuri jameni? Sio ni mzuri jameni?